Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Al-aziz al-alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin dahr al-dahirin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi waftah alayna bi ma'rifati al-ilmi wa zayyin akhlaqana bil hilmi wa akrimna bit taqwa wajma' lana khayray ad-dunya wal ukhra kama tuhibbu wa tardah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kullama dhakaraka wa dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihi al-ghafilun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad hatta taritha al-ardha man 'alayha wa anta khairul warithin. Amma ba'du, qala sayyidul muallif al-imam qutb ad-da'wa wal-irshad الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد باعلوي رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. الفصل العاشر: اعلم أن كل شيء يحسن مع التقوى والإحسان من الأحوال المختلفة المتعاقبة على الإنسان، مثل الفقر والغنى والصحة والمرض والعز والذل والخمول والشهرة ونحو ذلك. Al-Imam al-Haddad katika Al-Fusul al-Ilmiya wal-Usul al-Hikamiyya, tukiingia katika Al-Fasl al-Ashir, asema i'lam, jua, sikiza uzuri, anna kulla shay'in, kila kitu, yahsunu ma'a taqwa, hutengea pamoja na ucha Mungu. Yani hali yoyote, kitu chochote, jambo lolote, kwa mwenye lile jambo ama mwenye hiko kitu ama mwenye hiyo hali, inakuwa mzuri yote hayo wakati ikiwa mtu atakuwa na ucha Mungu. I'lam, sikiza uzuri, jua, anna kulla shay'in, kwa kuwa kila kitu, yahsunu ma'a taqwa, huwa kizuri kikatengia pamoja na ucha Mungu, wal ihsani, pamoja na wema, min al ahwali al mukhtalifa, kutokana na hali tofauti tofauti, al mutaaqiba ala al insan, ambazo kwamba zampitia mwanadamu, mithlu al faqri, mfano wa ufukara, wal ghina, utajiri, wasiha, afia, wal marad, ugonjwa, wal izzi, utukufu, wadhulli, na udhalilifu, wal khumuli, kuwa na masito, wa shuhra, na kuwa maarufu, wa nahwu dhalika, na mfano wa hayo. Wa kullu shay'in, na kila kitu, yakbuhu, huwa kibaya kikakiovu, wayudhammu, na kikatukanika, ma'al fujur, pamoja na uovu, mtu akakosa ucha Mungu. Wal isaati min hadhihi al ahwal, na kukosea ikawa mtu hana ihsan katika hali zote hizi. Wa bayanu dhalika, na kubainisha hayo ubainifu wake, anna al-insana, ni kuwa mtu, mata kana taqiyan muhsinan, wakati wote atakapokuwa ni mcha Mungu mwenye kutenda wema, fa in asabahu ma'a dhalika faqrun, ikimpata yeye pamoja na hilo la ucha Mungu na wema ufukara, ukampata akapatwa na ufukara, kana haluhu ma'a Allahi ta'ala ar-ridha wal qanaa, inakuwa hali yake pamoja na Mungu wake ni kuridhika na kuqinai, wasabri, na kusubiri, walwara, na ucha Mungu, walistighna linnas, na kujikosia na watu, ila ghairi dhalika min alahwali sharifa, na mengineyo sio hayo katika hali tukufu. Wa kana hadhuhu min Allah ta'ala ar-ridha, na ikawa fungu lake malipo yake kutoka kwa Mungu ni kupata radhi, walqurba walimdad, na kukurubishwa kwa Mungu, walimdad, na kutiliwa nguvu, bisabri, kwa kusubiri, walmauna, na kusaidiwa, ila ghairi dhalika min alaltaf alilahiyya, na isokuwa hayo katika vipoa vya kimungu. Wa kana haluhu fima bainahu wa baina an-nasi as-satra wat-tajammula وانطلاق الألسن بالثناء عليه في فقره بأن الله تعالى سلك به مسالك الأخيار الأبرار من أوليائه وأصفيائه. Na hali yake baina yake na watu itakuwa ni kupata sitara na kuwa na hali mzuri, na ndimi kumsifu mtu kama yule, ndimi za watu kumsifu katika ufukara wake, kwamba Mwenyezi Mungu amempitisha mja kama yule mapito ya wema waliokuwa wazuri katika mawali na wateule walioteuliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha alfaqr nafsuhu law asaba ba'd alfujar, na ufukara hono hono lau tawapata baadhi ya watu waovu, Almusiina lakana haluhu aljazaa wasakhata, itakuwa hali yake ni kukata tamaa na kukasirika, watamaa na kuwa na tamaa, fi nnasi, kwa watu, wataalluqa bima fi aidihim, na kuzifungamana na ziliomo katika mikono ya watu. Wakana hadhuhu min Allahi taala assakhta walmaqta wa adama alimdadi bisabri walmauna, na ikawa hali yake fungu lake pamoja na Mungu ni kupata hasira za Mungu na kutukiwa na kukoseshwa kutiliwa nguvu kwa kusubiri na kusaidiwa. Wakana haluhu inda nnasi alizrai alayhi bilfaqati walqilla, na itakuwa hali yake pamoja na watu wa kawaida ni kupata madharau kwa ufukara aliokuwa nao na uchache wa mali aliokuwa nao. Wakanat alsinatuhum alayhi muntaliqatan bidhammi fi annahu la yahsunu alikhtiyar li nafsihi, na itakuwa ndimi za watu ni kuzungumza kwa uovu mtu kama yule, kwamba huyo hana uzuri katika kujichagulia nafsi yake, wala yasaa fi afafiha wa kifayatiha, wala haihifadhi hailindi nafsi yake, hatosheki. Wa anna Allah ta'ala aqabahu bilfaqri liqillati dinihi wa khairihi, na kwamba Mwenyezi Mungu amempiga na ufukara huyo kwa sababu ya uchache wa dini na khairi alionayo. Wa mahma kana al-insan, na wakati wote mtu atakapokuwa taqiyan muhsinan fa aghnahu Allahu ta'ala ma'a dhalika wa wasa alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtajirisha na akamkundulia, akawa ana ucha Mungu na ni mwenye kutenda wema, kana haluhu ma'a Allahi ta'ala ashukra wa ta'dhima an-ni'ma wa ta'dhima an-ni'ma, itakuwa hali yake pamoja na Mungu ni kushukuru na kuikuza ile neema ya Mungu, wal isti'anata biha ala ta'a, na kutakia msaada ile neema ya Mungu katika kumtii Mungu, wa badla al-mali fi wujuhi al-khair, na kutoa mali katika njia za khairi, wastinaa al-ma'ruf lilqaribi wal-ba'id, na kumtendea wema wa karibu na wa mbali. Wa kana hadhuhu min Allah ta'ala ar-ridha wal-mahabba wal-imdad bil-mazid min al-yusri was-sa'a, na ikawa itakuwa hali yake pamoja na Mungu ama fungu lake kutoka Mungu ni kupata radhi na kupendwa na kutiliwa nguvu kwa kuzidishiwa na kuepesishiwa na kuzidi kukunduliwa. Wa kanat alsinatu nnasi muntaliqatun bithanai alayhi, na itakuwa wakanat alsinatu nnasi muntaliqatan bithanai alayhi, na itakuwa ndimi za watu zenye kumzungumza kwa sifa mzuri, bifili lkhairi, kwamba ni mfanyie khairi, wastinaa almarufi, mwenye kutenda wema, wa biduai lahu, na kumwombea Mungu, biziyadati lyusri wasaa, kwa kuzidishiwa wepesi na ukundufu, ila ghairi dhalika. Wa idha kana linsanu min ahli lfujur, na itakapokuwa mtu katika watu waovu, wal isaa, wa kana maa dhalika dha malin wa saatin fi dunya, pamoja na kuwa yeye ni muovu na ni mtu mbaya, akawa ana ukundufu wa mali kama huo uliopita, lakini hali yake si ya ucha Mungu. Kana haluhu aljamaa walman'a washuha, itakuwa hali yake yeye kukusanya na kuzuilia na kuwa na ubakhili, walbukhla wa qillat alwara'i wa shiddat alhirsi, kuwa na pupa mno na hana ucha Mungu, ila ghairi dhalika min alqabaih, yasokuwa hayo katika mambo maovu. Wa kana hadhuhu min Allah ta'ala as-sakhta wal-maqta, ikawa hali yake ama fungu lake kutoka kwa Mungu ni kukasirikiwa. Wa kanat alsinatu nnasi muntaliqatan fi dhammihi biqillati alkhairi walma'rufi wa tarki alwafai walinsaf, na ikawa ndimi za watu ni zenye kumtukana kwa kuwa huyo hana khairi, hana wema, ameacha kutekeleza, hana insafi, wa adam albirri walihsan, hana wema, hana ihsan, ila ghairi dhalik. Wamahma kana halu linsani min ahli taqwa walihsani as-siha wassalama kana shanuhu wa wasfuhu ashukru lillah. Na wakati wote mtu atakapokuwa hali yake ni katika watu wacha Mungu na wenye kutenda wema, akawa na afia na salama ya mwili, itakuwa hali yake ni kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu, waljidda fi mardati llahi, na kujipinda kwa afya alionayo kumridhisha Mungu, kwa kufanya mambo kama ni kumridhisha Mungu, wa sarfa sihatihi, na kuipeleka ile afya yake, wa quwwatihi, na nguvu zake, fi taati llahi ta'ala, katika kumtii Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa kana hadhuhu min Allahi ta'ala aridha wal karama, itakuwa hali yake kwa Mwenyezi Mungu ni kuridhika na yaani fungu lake kutoka kwa Mungu ni kupata radhi za Mungu na kukirimiwa. Wa kanat alsinatu nnasi muntalaqatan bithanai alayhi bil a'mali salihah, na itakuwa ndimi za watu zenye kumsifu kwa wema, kwa kuwa ni mwenye kufanya amali njema, waljidda wa tashbira fi taa, na kujipinda na kujipotolea katika taa. Wa mahma kana haluhu almarad wa adama siha kana haluhu arridha wa sabra wa taslima limuradi llahi taala, itakapokuwa hali yake pamoja na ucha Mungu na kutenda wema akapigwa na ugonjwa, itakuwa hali yake ni kuridhika na kusubiri na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu limuradi llahi taala, waliktifai bihi, na kutosheka nayo, wa tarka dhajari, kuacha kubabaika, watabarrub, na kukata tamaa, washakwa ila alkhalqi, kushtakia shtakia viumbe kila saa na wakati.
Wa kana hadhuhu min Allah ta'ala ar-ridha wal inaya wal iyana, itakuwa fungu lake kutoka kwa Mungu ni kupata radhi na kusaidiwa na kupotolewa kutizama kwa Mungu, wal imdad bil lutfi was sakina, na kutuliwa nguvu kupata utulivu na upole, ila ghairi dhalik, na yasiokuwa hayo. Wa kanat alsinatu muntaliqatan bithanai alayhi, itakuwa ndimi za watu zenye kumsifu kwa wema, fi anna Allah ta'ala inma saqa ilayhi hadha, kama Mwenyezi Mungu amemletea maradhi, liyakuna lahu kafaratan wa taharatan wa ziyadatan fil hasanati wad darajat, ili iwe ni kumfutia na kumtahirisha na kumzidishia katika wema na daraja. Wa mahma kana al-insanu min ahli al-fujur wal isaa, wakati wote mtu itakapokuwa amekosa ucha Mungu akawa katika watu waovu na watu wenye kumkosea Mungu, fa in kana sahihan muafan kana shahu al-batar, atakapokuwa ni mwenye afia amekuwa muafa katika mwili wake, itakuwa hali yake ni kiburi, wa tughyan, na kukiuka mipaka, wa qillatu nishat fi taa, kutokuwa na nishati katika taa, wa sarfa qutihi wa nashatihi wa sarfa quwwatihi, na kupeleka nguvu zake na nishati yake fil mukhalafati wal ma'siyah, katika mambo ya kinyume na asia. Wa kana hadhuhu min Allah ta'ala as-sakhta wal bu'da, itakuwa hali yake kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa mbali na kukasirikiwa. Wa kanat alsinatu nasi muntaliqatan bidhammihi ala tughyanihi, itakuwa ndimi za watu ni kumzungumza kwa vibaya kwa kule kukiuka kwake mipaka, wa ta'addihi wa sa'ihi fi masakhiti Allah ta'ala, na kule kukiuka kwake na kwenda kwake katika mambo yenye kumkasirisha Mungu. Wa mahma maridha, na wakati wote atakapokuwa mgonjwa mtu kama huyu muovu, au asabatu afa au balia, akapatikana na afa ama balaa, kana haluhu asakhta, itakuwa hali yake ni kukasirika, waljazaa wadhajar, na kukata tamaa na kubabaika, watabarrum biqada'i Allah ta'ala, na kujitoa kukata tamaa na qadha ya Mungu, kutoridhika na radhi na qadha ya Mungu, hukumu ya Mungu, ila ghairi dhalika min as-sifat al-madhmuma, na yasokuwa hayo katika sifa zenye kutukanika. Wa kana hadhuhu min Allah ta'ala al-maqta wa tarda, itakuwa hali yake kwa Mwenyezi Mungu ni kukasirikiwa na kufukuzwa. Wa kanat alsinatu an-nasi muntaliqatan bi dhanbihi bi anna Allah ta'ala aqabahu bil marad, na itakuwa ndimi za watu zenye kumsifu kwa uovu kwamba Mwenyezi Mungu amempiga na maradhi huyu, wal afati liisyanihi, kwa sababu kule kuasi kwake, wa dhulmihi, na kule kudhulumu kwake, wa kathrati dhunubihi wa sayiatihi, na kule kwa madhambi yake mengi na maovu yake mengi. Wa ala mithli dhalika fanzur wa'tabir fil izzi wadhulli, na kwa mfano wa hayo zingatia katika haya maelezo katika izz, mtu kupata izz na kupata udhalilifu, wal khumul wa shuhra wa shidda, na kuwa nyuma ama kupata shuhra ama kuwa na taabu, warakha, kuwa na raha, ila ghairi dhalika min alahwali wal umuri almutaaqiba linnas, na isokuwa hayo katika hali zenye kumpitia mwanadamu. Ta'lam wa ta'rif anna at-taqwa wal ihsan, utajua wakati huo kwamba ucha Mungu na kutenda wema huwa alladhi yuzayinuha, kwamba ucha Mungu na kutenda wema ndio inayopamba ile hali alionao mwanadamu, iwe hali ya wepesi ama hali ya uzito, hali ya utajiri ama hali ya umaskini. Wabihi tahsunu tastaqim, na kwa hiyo taqwa na ihsan ndio mtu hulingana na akawa mzuri. Wa anna alfujura wal isaa, na utaelewa ya kwamba uovu na kukosea huwa alladhi yuqabbihu hadhihi alahwali wa yushinuha, ndio inaofanya hizi hali ziwe mbaya na ndio zinaotia illa. Wa yu'arridu sahibaha lidhambi minan nas, na humtia mwenye hali hizo mbaya katika kutukanika mbele ya watu, walisakhati walmaqti min Allah ta'ala, na kupata hasira na matukivu kutoka kwa Mungu. Wataamal hadha alfasl jiddan, na uzingatie hii faslu mno, fa inna tahtahu uluman daqiqa, chini yake ndani yake pana elimu za ndani. Wa fihi halu umuri mushkila, na ndani yake pana kutatua mambo ambayo kwamba yana mushkil. Walau tatabana alkalama fihi latal, na lau tutafuatisha maneno basi maneno yatakuwa marefu. Wa fi tanbihi bilqalili kifaya lilabib nabih, na katika kutanabahisha na kwa kuuliza kwa uchache pana kifaya kwa mwenye akili na mwenye uwekevu. Anil ikthari wal itala, wallahu bikulli shay'in alim, kuliko kurefusha na kufanya kwingi. Na Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Bisirri sirri al-Fatiha ila hadrati nabi Sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha alf alf salatu wassalamu alayka sayyidi rasulullah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa iyyaka nasta'in. Salatu wassalamu alayhi wa sallam. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بمانع ولا تقطعنا عنهما بقاطع، وهب لنا يا وهاب علما وحكمة والرزق يا رزاق وسع جدنا بالمطلوب والفرج مثل أيوب فرحة يعقوب حين زالت الأحزان. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.